Sitaki tu niongee peke yangu. Kuna content taongea, nitafanya show mwenyewe kwa sababu this is my show. But I always call you here because I know there's a lot of things tunaweza tuka share.
Share.
Kumekuwa na tabia ya wanaume baadhi wanawaita wanawake ghetto, like the way you call it.
Mm.
And this beautiful woman dressing up so nicely anapanda boda because she can't really afford the boat ambayo it's just, gari au hana gari. She can't even afford going with bajaj.
Mm.
So probably anaenda pale using the boat, I mean, using the boda boda. Utasikia na boda yangu.
Mm.
So this beautiful woman anaenda kwa yule mwanaume kwenye ghetto sasa.
Mm.
Huyu mwanaume hata kulipa ile hela ya boda inakuwa issue. Atakucheck baadaye, babe. Now you know love is blind when someone is calling you babe, you go like crazy, craving the love so deep. So the first thing mwanamke akifika kwenye ghetto la mwanaume, she's going to clean the ghetto, atajifanya yeye ndo wife material hapo, atafutafuta, atadeki, atatandika shuka vizuri. Ukuta za ghetto lenyewe lina everything inside.
Mm.
Jiko liko hapo, kabati liko hapo, gesi ndogo ya kupikia iko hapo,
Mm.
kitanda kiko hapo, viatu, everything is there. So it takes like almost like 30 minutes to clean up. This woman cleaning, kutoka hapo kando kakuta sijui mwanaume kanunua vitu vya kupika, she's gonna cook as if she's married. Cleaning, cooking.
Mm.
Mume wangu jamani, hi, how is it? Tunafanyaje? What are we gonna do? Let's just watch a movie. TV, kila kitu kiko hapo. Kwenye ghetto, anawasha TV. Viatu vyake vimeingizwa ndani.
Mm.
Baada ya hapo unajua hata safari moja anzisha nyingine. Mambo ya lavidavi yana take place.
Mm.
Mahaba yana take place and there's people like, wanasema love birds, two love birds.
Mm.
Wana love each other there unconditionally. Wanafanya wanachotakiwa kufanya, tendo linanoga, wana enjoy kweli kweli. At the end, mwanamke inabidi avae kitaulo chake au kikanga aende kuoga, like kujisafisha mwili na kindoo chake, huyo anaingia ndani.
Mm.
Mwanaume anatoka nje, anachukua yale malapa, viatu vya mwanamke anaingiza tena ndani, so that amna mtu ambaye atajua there is a woman inside.
Mm.
Anafichwa fichwa. Jana walisema anafichwa fichwa kama like bangi, something like that. So siku umefika, she has to go back home. Anaishi kwao labda. Kwa hiyo labda naye amepanga kwake.
Mm.
Anaondoka yule mwanaume anaambia nitakucheki babe, usijali, sasa hivi siwajua kuna mchongo unaosikilizia. The type of people mchongo unaosikilizia type guys, huh? Type of those guys, oh, man, guys like that. Oh God. That type. Kuna mchongo unaosikilizia. So this woman has to take care of her own nauli.
Mm. Mm.
Yani
Mm.
inakuwa like it's not about the money that has to be involved here. It's about you as a man taking care of this beautiful woman. You know what I'm saying?
Correct. Yeah.
Man, she is your woman, duh. Ametoka huko all the way for you. Alipe boda, alipe sport. She has to pay for everything, like aende ulale naye, malizia kufulia, kupikie.
Mm.
Hata hujamuoa mwanamke. Unamtumikisha mikazi wewe, unamchosha dada wa watu, ndo mnaenda mambo ya chumbani, ndo unamchosha. Alafu naambia baby, kuna mchongo nausikilizia, nikitiki nitakutumia hela. Wanaume wa namna hii ni ubinafsi. Is it like a behavior or what? Because this is what I know, Onesmo. Wanasema mwanaume akikupenda atakuhudumia. Mwanaume akikupenda ata give it all, everything for you, you know.
Mm.
Atapambana just to make sure you're very comfortable hata kwa kidogo alichokuwa naye. Lakini kuna ile hit and run.
Mm.
You hit and you run.
Mm.
Hata hizo hit and run, like they're not taking care of any of the transportation bills.
Mm.
Lovey-dovey.